Kama nilivyoahidi watazamaji na wasikilizaji wafuatiliaji wa Lodness Enterprises kwamba nitawaletea masomo pamoja na madarasa ambayo yanahusiana na batiki pamoja na vijora. Karibu sana, hii hapa ni Lodness Enterprises chini ya Mwalimu Almasi. Ni siku nyingine tena, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima. Kwa hiyo katika kipindi hiki tutakuwa na mfululizo wa madarasa ya batiki pamoja na vijora, kwa hiyo tutakuwa tunajifunza A to Z. Kwa hiyo karibu sana, tutakuwa tunatoa masomo yetu kwa episodi. Kwa hiyo kila siku mapema asubuhi saa 11:30 tutakuwa tunaachilia video yetu ambayo inahusiana na vijora au inahusiana na batiki. Na kozi hizi zitakuwa endelevu, lakini zaidi wale ambao wanapenda kujifunza kupitia madarasa yetu, wale wanahitaji nakala ya vitabu kama kitabu cha Miliki Kiwanda Chako ambacho ndani yake utakutana na masomo haya ya batiki, masomo ya sabuni za maji pamoja na bidhaa zingine. Kwa huduma zaidi unaweza ukanitext kupitia WhatsApp namba 0783 50 09 71. Lakini ikiwa unaona kwamba chaneli hii ni ya muhimu sana kwako, unaweza ukasubscribe ili kuendelea kupata notification zaidi pale tunapokuwa tunaachilia video mpya. Msikilizaji, kwa nini tumeamua kutoa elimu hii kwa njia ya mtandao ya utengenezaji wa batiki pamoja na vijora? Tumeamua hivi kwa sababu watu wengi tunafahamu changamoto za watu wengi, hawana ajira, lakini kuna mtu mwingine ana ajira, anatamani kuwa na kitu cha ziada cha kufanya. Kwa hiyo sisi tukasema tumletee mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu suluhisho ambalo litamsaidia yeye na kumjengea uwezo wa kuzalisha bidhaa zake mwenyewe na kuweza kupeleka sokoni. Ukiwa katika madarasa yetu utapata manufaa yafuatayo. Jambo la kwanza, utapata elimu sahihi ambayo inahusiana na bidhaa husika. Mfano, tunajifunza batiki, utajifunza batiki mikunjo mbalimbali, zaidi ya mikunjo 25 utafundishwa. Aidha pia kama kuna vijora pia kuna mikunjo mbalimbali zaidi ya 30 na kuendelea, mingine unaweza kabuni baada ya kupata elimu hii. Kwa jambo la kwanza utapata elimu sahihi. Lakini baada ya kufundishwa kwa habari ya mikunjo, kitu kingine ambacho kinafuata utafundishwa malighafi au viambata ambavyo vinatumika kutengeneza batiki au vijora mpaka vikakamilika. Kwa hiyo pale utapitishwa, tunakuwa tuna rangi, tunakuwa tuna caustic soda, lakini pia tunakuwa tuna sodium hydrosulfate. Huko kote utafundishwa. Lakini kuna jambo kubwa zaidi la vipimo. Kweli umefahamu hivi vitu ndio, lakini unatumiaje? Umeona athari gani uchukue, kwa sababu nyingine ni kemikali katika ujasiriamali ambazo tunakuwa tunazitumia. Lazima uchukue tahadhari dhidi ya afya yako pamoja na mazingira na jamii ambayo inakuzunguka. Kwa hiyo baada ya hapo utafundishwa ni sehemu gani utapata kwa bei rafiki malighafi hizi utanunua kwa bei gani, na baada ya kununua, baada ya kuzalisha, total cost zote utaelekezwa pia na wewe utauza kiasi gani na faida itabaki kiasi gani ya upande wako wewe. Kwa hiyo tutakuwa na swala zima la mchanganuo kwamba mimi nimenunua batiki zangu, nikanunua rangi, caustic soda, sodium hydrosulfate, jumla nimetumia 100,000. Sasa mwalimu, mimi naenda kuuza bei gani? Masoko yangu ni yapi? Na ni baada ya kuuza niuze shilingi ngapi? Na nitapata faida yangu shilingi ngapi? Kwa hiyo jambo lingine ambalo utafundishwa ni hilo ambalo linahusiana na mchanganuo wa bei, ulivyonunua, unavyoenda kuuza na kile ambacho unabakiwa nao kama benefit yako. Lakini jambo lingine pia utapata usimamizi au usaidizi. Iko hivi mjasiriamali, katika haya maisha ya ujasiriamali unatakiwa uwe na kocha ambaye anakusimamia, ambaye mtu ambaye anakuwa nyuma yako pale unapokata tamaa, pale unapojisikia maumivu, pale unapokatishwa tamaa, pale unaposikia kuumizwa, pale unapojisikia kwamba mwili wako hautaki kufanya kazi, ni vizuri ukawa na mtu nyuma yako kwa ajili ya kukumotivate, kwa ajili ya kukuhamasisha uweze kuamka, uwe na ari mpya. Ndio unapata changamoto, lakini unapaswa kuinuka upya. Kama kuna jibu ambacho nimeandika kinaitwa Nguvu ya Maamuzi Maishani. Ni kitabu pia ambacho kimewasaidia wajasiriamali wengi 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 sana, kwa sababu ni kitabu ambacho ndani yake kina kurasa nyingi ambazo zinamhamasisha mtu ambaye anataka kufikia malengo yake, kuchagua aina za marafiki, kuamua kuanza upya, kujitofautisha na watu wengine, na topiki zingine ambazo zina uwezo wa kumjenga mtu ambaye anapenda kuanza. Kwa hiyo utapata favor ya usimamizi, kuongozwa. Hivi vitu pia napata kwa bei gani, kwa sababu tunafahamu kwamba hata wauzaji wa hizi cotton pia ambazo ni plain Wao pia wengi wanauza kwa bei ya rejareja, lakini kuna sehemu maalum ambayo ukienda unapata kwa bei nzuri ambayo itakufanya nawe hata baada ya kuzalisha ukiongeza kiasi cha faida bado unaonekana kwamba utauza bei ndogo kuliko watu wengine. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo utafundishwa katika madarasa yetu ya WhatsApp. Utanitext kupitia hizo namba ambazo zinaonekana katika dashboard, lakini pia kuna kitabu cha Miliki Kiwanda Chako. Kuna kitabu hicho ambacho nimekitaja sasa hivi cha kukuhamasisha na kukutia ari kila siku na kuwa mtu mpya, hata kama kuna maumivu kiasi gani, una nafasi kubwa sana ya kuweza kusimama na kuamua kuanza upya, kujikubali hata kama kuna watu hawakukubali. Kuna watu wengine, msikilizaji na mtazamaji, wanaona kwamba jamii itanionaje mimi natengeneza batiki, watu tumesoma nao, tumemaliza chuo na watu fulani. Hapana, hayo mambo kwenye mafanikio haupaswi kuangalia, kwa sababu kumbuka kwamba kila mtu ana maisha yake, na hata ukihofia kufanya jambo kwa kuwaangalia watu wengine, bado hata wale watu wengine hawawezi wakakusaidia wewe. Kwa hiyo muhimu sana ujitathmini, ukae chini, mimi ni nani, nimetoka wapi, nipo wapi na ninataka kuelekea wapi. Ukiwa na dira kama hiyo itakuongoza kuyafikia mafanikio yako haraka sana. Batiki pamoja na vijora ni biashara nzuri sana ambayo unaweza ukaifanya kwa level ndogo sana ya mtaji. Kwa hahitaji mtaji mkubwa sana wa kuweza kuanza. Kwa hiyo msikilizaji, kwa nini naongea haya? Ninaongea haya kwa sababu tunaingia katika season ya utengenezaji wa batiki katika akaunti yetu ya YouTube. Tutakuwa tunaachilia madarasa kila siku asubuhi. Kwa hiyo nawaalika sana wale wote ambao mnapenda kujifunza, namba zangu hizo hapo kwa wale ambao wanataka ushauri, watu wanaohitaji vitabu pia. Kwa tunaingia katika season hiyo, tutakuwa tunajifunza A to Z. Kwa baada ya video hii, video zote ambazo zitafuata ni video ambazo tunaelekeza mikunjo ya vijora au ya batiki, namna ya kuchomvya, namna ya kuchanganya rangi pamoja na vitu vingine ambavyo vinatusaidia katika kutujenga. Karibu sana. Ukihitaji masomo yangu yanapatikana muda wote online, lakini pia kwa wale ambao wanapenda kulipia madarasa au kujipatia nakala za vitabu, namba yangu iko active muda wote. Wale ambao wanapenda kujifunza sabuni za miche, sabuni za vipande, sabuni tiba, sabuni za kuogea, sabuni za maji, tiles cleaner, wale wenzangu na mimi ambao wanapenda kujifunza vipodozi, karibuni sana, ninawaalika sana kwenye ujasiriamali. Ujasiriamali ukiamua kujifunza na ukawekeza katika ujasiriamali, ukawa mtu ambaye haukati tamaa baada ya kukutana na changamoto, ndani ya muda mfupi utaanza kupokea matokeo chanya. Karibu sana. Kwa ushauri zaidi ni text WhatsApp kwa namba hizo ambazo zinaonekana.